Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza na kuwasaidia ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti bila kuangalia mipaka. Sisi tunasapoti watu wa Tanzania na wa nje ya Tanzania, lakini pia tunasaidia watu kutoka pande zozote za hili taifa letu. Mtazamaji, kuna taarifa hapa ambayo nimeipokea kutoka kwa mwanadada ambaye ni mtazamaji wa vipindi vyangu sana sana sana. Amenitumia ujumbe wa taarifa ya kusikitisha ya ndugu mmoja ambaye amepotea. Sasa taarifa zinasema kwamba kuna kijana kutokea Omani ambaye amepotea, hajulikani alipo, kwa lugha rahisi, hajulikani alipo miaka 3 sasa. Huyu kijana ametoweka nyumbani kwao na kuja Tanzania kwa lengo la kutafuta ajira. Sasa huu ni mwaka wa tatu, familia yake hawajamuona, mshaona bwana, wala hawana taarifa zake kwamba yupo sehemu gani. Huyu kijana anaitwa, majina kidogo ni ya Kiarabu, mtaniwia radhi nikiyakosea kuyasoma. Anaitwa Raed bin Muhammad bin Abed al-Balush, ndio jina lake. Narudia tena jina lake, anaitwa Raedi, nimesoma Kiswahili, imeandikwa Raedi bin Muhammad bin Abed al-Balush. Ana kitambulisho cha nambari 14837698. Aliondoka kwao Omani na kuelekea mahali tusiojua, ndivyo ambavyo wahusika wanasema, ambapo aliondoka kutafuta kazi kabla miaka 3 akiwa na umri wa miaka 23. Kipindi hicho, yani kwa sasa atakuwa na miaka 26. Anasema kwamba tumepoteza mawasiliano yake kwa muda mrefu na uvumi ulitufikia kwamba yuko nchini Zanzibar kule Pemba. Hivyo ningependa mtusaidie kutafuta taarifa zake, mahali alipo na jinsi ya kuwasiliana naye, ili sisi kama familia tupate njia ya kumrudisha nyumbani au angalau kujua hali yake. Yeye ambaye ana taarifa, yeyote ambaye ana taarifa zake anaweza kuwasiliana nasi kwa simu hizi. Huyu wa kwanza mwenye hii namba anaitwa Saif, rafiki wa familia, ambaye ni +968 99 34 80 mwishoni 6. Na kuna huyu anaitwa Samir Farhan Albalushi ambaye ni mwanafamilia. Namba yake ya simu ni jumlisha 968 99 72 55 67. Lakini pia kuna huyu anaitwa Abdul Khalik Hamis Albalushi, ni mwanafamilia pia. Namba yake ni jumlisha 968 92 30 32 03. Hiyo picha yake ya kitambulisho chake. Umeona bwana. Kwa hiyo mtazamaji, hii ni taarifa ambayo ni muhimu sana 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 kwa ndugu zetu wa Oman ambapo wamepotelewa na ndugu yao ambaye aliondoka nyumbani kwa dhamira ya kwenda kutafuta kazi, na inasemekana alitoka kule Oman na kwenda Pemba, Tanzania. Sasa toka amekuja huku Tanzania, kwa mafikirio yao ambao wameambiwa, ingawa hawana uhakika, mpaka leo hii imepita miaka 3. Maana yake ni kwamba aliondoka akiwa na umri wa miaka 23, lakini imepita miaka 3 hawajawahi kuwasiliana naye na hakuna ndugu yao hata mmoja na taarifa zake. So wanasema kwamba at least wafahamu tu kama yupo hai ama hayupo hai, yupo wapi, wajue anaendeleaje. Sio lazima arudi nyumbani, lakini kama amechagua kuishi huko Pemba basi akae, lakini tu awe na mawasiliano na familia yake. Hiyo ndo taarifa ambayo ninao mpaka hivi sasa. So kwa mtu yoyote ambaye atakuwa ameona ama amekutana naye, basi achukue hizo namba ambazo nimezitaja hapo. Hizo namba ni za wanafamilia na marafiki. Ni namba tatu, ndugu zake wawili, lakini pia rafiki ni mmoja. Na huyu kijana ana miaka 26 kama ambavyo umesikia kutoka kwa familia yake. Sasa hii ni taarifa ambayo nimepewa na ndugu wa Oman wa huko huko, kwa sababu huyu kijana ni wa huko huko. Sasa wamenipa hii taarifa niweze kuitangaza hapa ili ikiwezekana kwa mtu yeyote ambaye atajua yule alipo, basi aweze kumsaidia kwa namna moja ama nyinginewe. Lakini pia ndugu zangu, niwaambie tu kitu kimoja kwamba mimi kama Zahiri Kwa watu wanaonifahamu wanajua mimi waga siwezagi kufunga vitu vya uongo uongo. Nipo hapa kwa ajili ya kumtetea mtu yeyote. Umeona, wanaoniamini mimi wanaamini mimi sina chuki na Oman, na ndio maana wamenitumia hata hizi picha kuniomba niweze kutangaza hapa bila kulipwa wala kuambiwa chochote. Nimekaa, nimetulia, nimesimama hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa ili ikiwezekana huyu ndugu yetu ambaye hajulikani alipo basi hawezi kupatikana. Kikubwa tu wanataka mawasiliano naye, wanataka wajue ndugu yao anaendeleaje, huku alipo, afya yake kwa ujumla na mazingira yake yakoje yakoje, na kwa nini amekaa kimya bila kutoa taarifa ya familia. Hivyo ndivyo ambavyo wanahitaji ndugu zake kujua. Sasa piga simu, ama hata kama ndo wewe hapo unatafutwa na umejiona kwenye picha hapo, ni cheki mimi. Kama unaona hizi namba nimeshindwa kuzitaja vizuri, labda hujazielewa, ni cheki mimi kupitia namba ambayo inatokea mwanzo wa video yetu kwenye intro kabisa na outro. Mwishoni na mwanzoni utaona namba inatokea ni ya 0625 46 68 48. Utuambie uko wapi, basi mimi niwajulishe ndugu zako nikuunganishe nao, mambo yawe vizuri kabisa. Dhamira yetu ni kuhakikisha tunasapotiana bila kujali mipaka ya mataifa yetu. Mimi nipo kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji kujua kile ambacho wanahisi, mimi naweza nikawasapoti. Naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.